Naitwa Rose Mkemwa, ni mwenyeji wa Dodoma. Ni kazi yangu bodaboda kama nilivyo napaki SGR. Changamoto ya kazi yangu ni changamoto kubwa sana. Unaweza ukakutana na abiria hasa ni mdada, ukifika eneo lile anakuambia da, ni mdada, mi siwezi kupanda bodaboda yako kwa maana sikuamini. Lakini kwa wanaume, vijana, wazee wanaipenda kazi na wanakuambia umeamua kujitolea kwa kazi hii, Mungu atakubariki. Na ndipo ninaendelea kuifanya kazi hii. Naomba mama, popote pale unaponisikia na unaponiona, mimi ni mtoto wako, naomba unisapoti na unisaidie, kwa maana hapa nilipo bado sijakamilika na nina pikipiki ya mkataba, kwa hiyo bado sijaimaliza.
Wako wanawake ama wadada, mabinti ambao wanatumia miili yao kwa ajili ya kujipatia kipato. Wewe ni binti na bado ni mdogo, lakini umeamua kujiajiri kupitia hii bodaboda. Nini cha kuambia wale ambao wamekuwa tu watu wa kukaa kutumia miili yao kutafuta kipato?
Ninawaomba sana na ninaongea sana juu ya wanawake. Mwanamke wa aina yoyote akiamua kujituma na anaweza. Kuhusu kazi ambazo mnazifanya, hasa ndugu zangu wakina dada, ni kazi mbaya sana, kwa maana unaweza ukajikuta unaingia sehemu ambapo ni pabaya zaidi ya hapo ulipofikia. Na kuomba kama wewe ni mwanamke unanisikia, kwa ile kazi kama unaifanya, na kushauri achana nayo, weza kutafuta kazi ya aina yoyote, lakini sio kazi hiyo. Hii biashara ni nzuri kwa sababu nina familia na watoto wanne, watoto wanasoma na wawili wanasoma private, wawili wanasoma kawaida, na kazi hii inanisomeshea watoto wangu, na kazi hii inanilea kila kitu, kunipa kodi kila kitu. Ninaomba dada, yani fanyeni kazi, acheni kazi ambayo haina usahihi kabisa. Malengo yangu pengine mbeleni nataka nibadilishe hii kazi, nisiwe kwenye pikipiki tu, bali nataka niwe hata kwenye gari, kwa maana nimesoma, vyeti vya udereva ninavyo na naendelea kuvitumia vema. Mimi ni dereva mzuri ambaye nimesoma na ninajiamini, na ndipo nimeingia barabarani. Ningekuwa si dereva nisingeweza kuingia barabarani. Wanawake wenzangu mnayeniogopa, mnayeona si dereva wala nini, mimi ni dereva na hii kazi tayari imeshafika hatua. Leo nina mwaka na miezi 6 niko barabarani.